Wewe nilikuja kuibia.
Ulikuwa ex msichana, unaitwa kuja kusalimiana, unaanza kujifanya tunataka kumasajiwa tumbo.
Wewe nilikuja kuibia. Wewe mwenyewe suri, yaani wewe ulichukua Jarango through brother yake.
Unamasajiwa nini? Unamasajiwa hivyo ndio unaiba wazee wenyewe huku hivi. Kwenda huko, shame on you.
Si umezaa na Jarango na uko na bibi.
Hata nizae na mapipa, kwani inakuuma na wapi?
Si Jarango ako na bibi pia?
Nikizaa mapipa nizae nini?
Ama hujui Jarango ameoa?
Inakuhusu aje?
Si mimi no, tunaenda draw, tuko draw.
Inakuhusu aje nikizaa na mapipa?
Jarango si ako na bibi ama uko unajaribu kwenda kumchukua?
Si ni sawa, wewe yangu inakuhusu na nini?
Sasa si tuko draw basi. Ya kuhusu nini?
Kwenda huko. Heri mimi siendi kuibia watu kwa wanaume nikijifungia kwa bedroom.
Hauko umeenda kulala na Jarango na unajua ako na bibi.
Mimi si kama wewe, sawa? Siibii watu wanaume
Si alikuwa na bibi.
We, mi nawaambia noma. Uzuri amesema ni Jarango, Jarango, si Jalango. Mnajua Jalango ni MP, MP wa Lang'ata, huo ni mtu respected. MP si mtu wa kutajataja jina yake hivyo, na MP si mtu anaweza lala na madem wanang'oa hivyo. Unajua hizi kwa hizo magroup, but mimi kitu nimelearn kwa hiyo point, vile nimesikia hiyo video, hajasema Jalango. Because we mnacheza na kutaja jina MP hivyo tu hivi hii Kenya. MP ni mtu watu wanafaa kuwa wanaogopa. MP ni watu wanaenda parliament wana reject kama wananchi wamesema reject, MP wanasema yes. MP ni lawmaker, hawezi taja jina yako hivyo. Yani hao wasichana wako na udaku. Yani wasichana wenyewe huaibishana. Jarango, Jarango, Jarango. So umejana Jarango. Unasikia zile video unasikia hadi unashangaa we inaisha saa ngapi? Because zile mambo zinakupiga ni hatari. Noma bin vu bin va bin vandame. Eh? So umejana Jarango, ulilala Jarango na brother yake. Hey. Na mimi nashangaanga kusema ukweli na wasichana wengine, siri zingine. Eh? Madem, mi kuna masiri hadi siwezi ambia best yangu. Unaona ule best yangu ati ule mtu muongea naye, kuna vitu siwezi mwambia. Ati huyu msee ni best yangu, huyu msee si upiga story naye, kuna vitu hata huyo siwezi ambia. Lakini nashangaa wasichana mnakaakaaje, mnafika mahali hadi zile vitu haufai kuambia mtu, zile siri za kupeleka. Unajua kuna zile siri za kupeleka kwa kaburi. Wasichana kwani hamnaga hizo? Na mimi kuna zile siri hata naweza ambia best yangu na najua huyu hata isema hii atazikwa nayo huyu, haezi sema. Wanaume unajua kuna vitu tunaweza sema na vitu hatuwezi sema. Najua hata best yako akwambie nini, yani ni vitu life and death. Lakini madem siri kama hizi sasa, huyu mtu kama anaitwa, huyu mtu anaitwa Jarango. Sasa Jarango, watu washajua Jarango amezana huyu dem. Eh? Hiyo ni siri, hata kama umezana huyo Jarango, huyo anasemekana huyo Jarango. Eh? Ni vitu za kuficha, si vitu za kwenda kuambia ambia mko TikTok, hii kitu imetrend iko X kila mahali. Eh? Yaani wasichana wajui siri. Na kuna point ingine, kama unajua pia mademu wekelea na mimba. Sasa hebu niambie, pali Jarango amesikia hii story na labda si uongo, si udem hata anaweza kimbizwa. Eh. Lakini uzuri Jarango ni mtu wa kifedule. Unajua ingekuwa Jalango, mnajua ni MP wa Lang'ata ule sanitize, sanitize, sanitize ule, mnakumbuka ile wakati aliendanga Jalango ni ule MP wa Lang'ata, yeye alikimbilia kwenda kusalimia Ruto before watu wa ODM wa kubali, before baba aende, alikimbilia chakula kwa meza before baba anawe. Unajua akaenda ile mkutano ya ODM, alibebwa juujuu hadi akararuliwa boxer. Babu Owino akamsaidia. Na fununu vile iko kwa ground, Jalango arudi Lang'ata itakuwa ngumu. Unaona? But ni 50-50, lakini bado itakuwa ngumu. Jalango kurudi pale Lang'ata itakuwa ngumu. Huyo sasa ndo Jalango. Lakini hii story inaongelelewa si ya Jalango, ni ya Jarango. Mna get? Au ni watu wawili tofauti. Unajua Jarango na Jalango au wezi weka kwa sentence moja. Unaona, Jarango ni mtu mwingine, Jalango ni mtu mwingine. Noma. Lakini mi nashangaanga hata sasa, kusema tu ukweli, kuna wasichana wengine hata wasichana wanang'oa hivi. Hapana. Unasemaga unaongeangaje? Ni akina Muthoni, Jarango, Shafu, Rara, si tunaenda kurara. Shafu, ai, tumekula mashafu.
Na mahuhu. Huhu. But point yangu ni pali Jarango yuko. Mimi wacha niwaambie, mnaona hapa nje, mi ni point hatari sana nataka kuambia na nawaibia siri. Hapa nje mkitembea bro, kuna mademu warembo, wademu marembo wa kipedeje, mademu mashallah. Nasikia hiyo la. Yaani hii kitu inakuanga ukweli, watu husema lakini watu hufikiri ni uongo. Ukienda tu tao, sawa, enda tao, wachana na commercial, hiyo street inakuanga ya ufedule. Ingia Kimathi Street, sawa, Kimathi Street, tembea tu kutoka Kimathi Street, sawa, hadi huko chini, pite KFC ufike huko chini, hakuna ule dema utaona. Fanya hiyo kitu hata weekday ma after lunch hivi, ama ufanye hii kitu saa tu masaa kumi kumi hivi, hakuna dema utaona. Utaona dem nono na kuna sura mwa, utaona dem petite akona sura mwa, yani unaona kila type ya dem. But point yangu ni sielewi kwa nini mtu ushakuwa kwa media unataka kudate dem pia ule ako kwa media. Dem ule anapenda social media, dem ule anapenda TikTok. Hiyo ikuangi wisdom. Ukishakuwa wewe ni mtu unaonekana onekana kwa media, unaonekana kwa kamera, try as much as you can utafute dem wa kipedeje ule apendi mambo ya mneti, ule hata ukimpatia ball ataficha. Yaani kuna madem tu apendi TikTok, ako na akaunti yake yeye huenda kuona, lakini si kierere ingie kwa akaunti za watu aongee vitu za ufedule, si mtu wa kupost picha zake Instagram na ameiva. Mi nawaambia kama eyewitness nishaona. Dem, kuna tu dem tu akipedeshe apendi social media. Yeye anapenda tu maisha yake chini ya maji, hata nini. Yeye anapenda tu kujionea vile watu wanajaibisha social media, vile watu wanaongea social media, hiyo ndo mambo yake. Lakini umpatie ati kwa social media ati yeye hizo si zake, si zake. Na wameiva wakipedeje, na hata kama ni starehe wanapigaga, yani ni madem tu. Hiyo ni nature, hawapendi public. Sasa mimi nashangaa, mwanaume uko na pesa, unajulikana kila mahali, why would you go na ushikane na tusichana twingine tunapenda tu tunatafuta fame? Unaona, why would you go and do that? Kuna mademu wale ukujia wanaume, saa ile umekuwa mtu wa kuchukua tu wa ride na glory yako, because hata ungekuwa mtu wa chini hawangekupatia hata hiyo ikusi. And kuzidisha hiyo ikusi ina testigi same, mimi nawaambia. Kumwaga ni ile ile, hakuna utamu different. Kitu ile ni tofauti na ama dem ni ile mood dem anakupatia. Kuna mademu wengine ukikaa nao una feel, yani una feel tu poa, una feel alive. Wako na mood za kipedeje. So hii kitu inakuanga same. But mwanaume ikifika mahali umekuwa famous, we my friend, kuwa tu mtu unatafuta, hata kama unapenda, yani kama umeamua. Unajua mimi husema kitu moja, kuna watu kwa hii maisha wameamua maisha yao iko ya kifedule. So kama umeamua maisha yako iko ya kifedule, jaribu piga utu tusichana tupo, yani tusichana. Unajua kuna wale wasichana wana class, Hata umfanyie nini, hata uko mwanaume wa kifedule atumpatie boli wache mtoi, atamlea na endelee na maisha yake. We Mungu ndo atakunyorosha. Hadi kuna tu madem wako na class, hiyo hatuwezi danganyana. Kuna madem tu wanajiheshimu, hawawezi kuja kuanika laundry zao huku kwa public. Kuna tu madem wakipendeshe, yani kuna mambo zingine hawawezi fanya. Come rain, come sunshine, come what. Kuna mambo zingine za ufedule hawawezi fanya. Na pia kuna hawa sasa, yani mimi nashangaanga, Mi zingine tu ndasema mi kwanza mushangaa na mtu kama ule Rapudo. Unajua huyu dem amedate watu kama watatu wanne, wewe unakuja mi lakini hiyo najuanga itakaa. Aya, ingine ile haikukaa ni ya Eriko, hiyo nilikuwa najua Lina alikuanga dem wa Nezo. Mi natakanga unaona kama madem kama unajua mtu alikuwa anapiga, pia we piga usonge. Kama mimi hadi dem nilikuwa najua ule mdem alikuwa anapigwa na ule mtu, haina shida, si ni ikusi, nataka kusikia utamu na nimepatiwa, siwezi kata ikusi, piga usonge. Lakini hasi mademu wa kukaa, unakaa nao, unawapatia ball, Na kama wanataka kukaa, which nilisema hii point, make sure dem amechange completely. Lakini hebu niambie sasa pali Jarango, Jarango, naongelea Jarango, si Jalango. No, Jalango ni ule MP. Embe sahii pali Jarango yuko anasikia vitu kama hizi za kifedule. Which hatujui kama ni ukweli ama uongo, lakini jina Jarango imetajwa na fununu zinakuwaga ni mtoto wa Jarango. Kitu ingine ndogo, yani unajua unaweza kuwa tu uko na siku poa, umeamka tu mambo yako ni ya kipedeje, day yako inaenda tu fine, everything is just cool and calm. Alafu all of a sudden kapepo tu kama hii na unasikia jina yako imetajwa kwa mambo ingine ya kifedule. Yeah? Ah, saa ingine unasema afadhali, saa ingine unasema hata afadhali nipatie bubu ball. Bubu ya bubu akiingia TikTok pale hawezi fanya kazi ya kutype. Because unajua bro, kuna mabubu wameiva wewe. Mimi nawaambia pia hii Kenya, in easy point, yani kuna mabubu tu na kuna hiyo community. Mi naweza penda siku moja sana kuserve kwa hiyo community, like nishinde na say hiyo community yao, nione vile life yao hukuwa, because of course kuna watu mabubu kwa hii Kenya, najua hawawezi ongea, so naweza penda siku moja kushinda na hiyo community, like ni pass tu love yangu kwao, ni wa understand vile challenges wako nao, but hiyo si point. Hey, mbona uende tu? Mi nashangaanga na wanaume ama demu naonaga huku kwa social media bro, ni kama umepata hiyo opportunity, demu yote content creator, demu yote sijui dancer, demu yote sijui anafanyanga nini, musician. Ukipata hiyo chance piga na usonge, kama wewe ni mtu unajulikana, uko na heshima, watu wanakuangalia hivi kama mtu wa kipedeje. Ukiingia mahali unaitwa mheshimiwa, unaitwa hey, yani kama wewe ni mtu tu unaheshimika kwa community. Wewe unataka kufanya tu vitu za kifedule fedule na wasichana wa kishebedu, jina yako inaitwa pale ifai kuitwa bana. Hii ni hatia kubwa sana. Hebu niambie huyo Jarango, whoever he is, because mi sijui Jarango. Whoever Jarango is, pale yuko anasikiaje? Jina yake inakuwa dragged into kwa ma conversation za ufala za wasichana kung'ang'ania na mabwana sijui yes, ukisikia hizi matusi pale zilianza ati wewe ati udem aki wasichana guy aki guy, na utapata udem huyu bwana alinyang'anya ni pesa tu, ati ameenda kwa BNB akasema anaumwa na tumbo amasajiwe. Mwanaume naye amesikia kuna msichana anaumwa na tumbo amasajiwe tumbo, masaji nduyu nduyu. Wanaume aki Mungu. Lakini wacha nikwambie, kama wewe ni msichana na umeoa mwanaume ule, mnaenda kwa BNB na mabeste zako anakuja na beste yako anakuja na guts kusema masajiwe tumbo, huyu mwanaume si anafaa tu kujua hata wewe kuna tabia za ufedule wewe ufanya na beste yako, because beste yako pia haizi anza conversation kama hizo na uko na chali yako. If anajua wewe ukuangi demu wa kifedule, if anajua unapenda chali yako na unamheshimu. Kuna vitu hata ude ama demu ananyang'anywa mbwana na mabeste zao, kuna tabia zingine wanakuanga nazo za kifedule, because mdem ule anajiheshimu, hata akikaa na mabeste zake anaongeanga juu ya bwanake vipoa. Mabeste zake wakikuja kwa mbele ya bwanake, hata hao watajirespect. Kuna vitu hawezi ongea, kuna story hawezi sema, watarespect huyo mtu. Lakini ati mdem anakuja, unaona ati hey, umekaa hivi na dem yako na beste yake ako na tabia za kifedule fedule. Kuna venye huyu dem yako ashaonesha, ashafanya vitu za kifedule, huyu dem yako pia yeye anakuanga na tabia za kifedule, anaswagwaga. Because hizi vitu hazifanyikagi tu ati miraculously. Hiyo ni uongo. Ati hizi vitu ati huyu dem tu ati alikuja, hapana. Hizi vitu hazifanyikangi hivyo. Tukue watu wa ukweli, hizi vitu hazifanyikangi hivyo. Unaona? So point yangu ni noma. Jarango, Jarango paliuka umesajwa. Jarango mimi unajua nimesikia nikasema ni ile mbogi ya nges nges ni mutemo mafam. Kwa pale lakini imagine unapiga ukiswaganga dem anang'oa, unaonaga ni tu uko ocha. Hata uko hapa tao dem anang'oa, unaona tu uko ocha na uko tao, lakini unamswaga anang'oa. Wo sawa.
Mko hata nakwambia sasa mko wapi kwa hoteli 5 star unamswaga na anang'oa, unajua anatoa hizo hata mkiongea, yani inakuoneshaga tu uko ocha. Kwanza Mkisii, Wakisii ndo anakutake back way back. Anakupeleka ocha full. Hii Jarango. Mambo gani ya kifedule fedule yani unasikia? Yani kuna vitu zingine tu si fiti. Avoid certain ladies. Avoid. Hawa wasichana wa mneti wanatafuta fame mbaya. Mnakumbuka ile siku Butros alianikwa. Yaani kuna vitu zingine si worth it. Si worth it. Ama demo wa social media, waacheni tu social media. Relationship yenu isiende mbali. Kama umeamua, if umeamua wewe ni mtu wa kifedule na unataka kupiga tu demu wa social media, wapige tu mara moja pap na uende. Relationship ubeste ah ah. Because hiyo ni streets, wana belong kwa streets. You get? Mchanga msichana umeandamana na mambo ya kifedule sana. Tukiongea tu kweli na tukiwa realistic, mambo ya kifedule sana. Yuko uendagi sasa maibu. Watu washaanza kujua siri zako. Jarango, Jarango, Jarango. Mi by the way nauliza kwa comments zangu watu waniambie Jarango ni nani?